Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu fil imani wa fil islami, leo katika darasa yetu nataka tukumbushane aya moja tu, aya ambayo kila mmoja apate mazingatio kwa aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatullahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Ama ndugu zangu katika imani, aya hii ina mazingatio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni mukhatab, anapoambiwa yeye ni sawasawa tumehutubiwa sisi. Bwana Mtume anasema, anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waambie wale watu wako au waambie waja wako waliokata tamaa kutafuta rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la taqnatu min rahmatullahi, wasitakate tamaa kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Innahu, hakika yeye, huwa al-ghafuru rahim, hakika yeye al-ghafuru, mwenye kusamehe, rahim, na mwenye huruma. Ndugu zangu katika imani, wako ambao wanawakatisha watu tamaa. Kuna mtu anazaliwa mwanzo wake unakuwa mbaya, alikuwa akifanya mambo ambayo siompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baadaye anabadilika na kuwa aliyekuwa mwema. Na kuna mtu amezaliwa hali ya kuwa akifanya mema na baadaye anabadilika na kufanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kinapomfikia kipindi cha kubadilika kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatakiwi kukatishwa tamaa. Kwa hivyo asikukatishe tamaa mtu kukwambia kwamba wewe ni mtu wa motoni moja kwa moja. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote, anasamehe makosa yote kwa yule mwenye kutaraji kusamehewa, mwenye kutaka kusamehewa na asirejee katika yale. Kwa hivyo usikate tamaa kutafuta rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ulifanya kosa lilokuwa kubwa, ukiwa ulifanya jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika dunia hii Allah ndio mwenye kumiliki kila kitu na Allah ndio mwenye kumiliki msamaha wa mtu. Never give up. Allah atakusamehe kila jambo ukiwa umeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutokurejea yale ambayo uliyafanya kama makosa mwanzo. Wa hadha, salamu alaikum ala man ittaba al-huda.